Anauliza swali Muislamu, anasema je, katika Uislamu anaruhusiwa mwanaume kufunga ndoa ya muda maalum bila kumtaarifu mwanamke kama baada ya muda fulani wataachana? Mfano, mtu akiogopa kufanya zinaa ila siyo ile ya mutaa. Naam, swali lizuri hili. Kama gisi ulivyomalizia kwenye swali lako mwisho, mtu kuogopa kufanya zinaa, yaani ikiwa kama kuna mbano fulani wa yeye kuweza kuoa ndoa ambayo haina vituko kama hivi na shombo kama hizi. Mfano, mimi nimewahi kuidiriki iana ndoa kama hii. Unakutana kuna baadhi ya nchi wanafunzi wakienda kusoma ni miaka kadhaa walipangilia, lazima ikiisha warudi kwao. Kisha katika nchi hiyo akaja kukutana na watu ambao au wanawake ambao hawana makaratasi, na wao lazima wabaki katika hiyo nchi, hawaruhusiwi kutoka. Sasa fasi kama hiyo, uko mgeni, huwezi kupata mwanamke hivi hivi. Na ukimuoa mwanamke iko waziwazi tu kama mtaachana, ni muda maalumu, miaka kadhaa ya masomo, narudi unamwacha. Kwa kifupi, uliongeza kitu muhimu kwenye swali lako, kwa kuogopa kufanya zinaa, hapo inaruhusiwa kufunga hiyo ndoa, na ndiyo kauli ya watu wengi katika ulamaa, na nadhani hata wenye walikataza ndoa kama hii, ikiwa ni katika mbano kama huyu, wameruhusu, watakuwa na ruhusu. Sheikh Said Sabiq Allah amrehemu, kwenye kitabu chake Fiqh Sunna kayaandika masala kwenye mlango wa ndoa, al-aqdu ala almar'ati wa fi niyati zawji talaquha, pindi utakapofunga ndoa na mwanamke lakini katika nia ya mume atampa talaka. Ittafaqa alfuqahau ala anna man tazawaja imra'atan duna an yashtarit at-tawqit wa fi niyyati an yutalliqaha ba'da zamanin au ba'da inqida'i hajatihi fi albalad alladhi huwa muqimun bihi فالزواج صحيح. وخالف الأوزاعي فاعتبره زواج متعة. Walikubaliana mafuqaha kwamba atakayemuoa mwanamke katika roho yake nitampa talaka huyu, hatutodumu naye, kwamba ndoa yake hiyo ni sahihi, wamekubaliana. Yani mfano huyu mwanamke anamuoa baada ya kutimiza haja zake atampa talaka, au namuoa mwanamke sababu niko kwenye nchi yao, nikitoka namuacha. Wanakubaliana fuqaha kama ndoa hiyo ni sahihi, isipokuwa wale wakhalifu ni al-Imam al-Auza'i, akasema hapana, hiyo ikubaliki. Inavyodhihirika katika kunukuu kwa Sheikh Said Sabiq, labda ni kabla ya wale mafuqaha wanne wakina Abu Hanifa na Malik na Shafi na Ahmad. Kwa ushahidi alimtaja Auza'i, alikuwa kabla yao, wa illa pako waliokhalifu baada ya Auza'i. Imamu Ahmad anakhalifu sema kwamba kumwoa mwanamke na kwenye nia yako pako talaka ni makosa. Kwa hiyo wengi katika ulama wanaruhusu, isipokuwa wachache wanakataa, na masala yako na dalili za nguvu za pande zote mbili. Ndio maana hata Ibn Taymiyyah akawa amekariri kauli zote mbili, mara akairajihisha hii, mara nyingine akarajihisha ile, na ile kwa Ibn Taymiyyah ni kidogo sana. Huwa mara nyingi anakuwa na nusuru kauli moja na anatumia pumzi nyingi. Ukiona Ibn Taymiyyah amekariri masala kauli mbili, ujue ya masala mambo ni mazito. Kwa hiyo bila shaka mtu mwenye atakuwa kwenye hali ambayo kama akuichukua hiyo ndoa atajikutana mizini, tunamwambia aifanye hiyo ndoa, kwa sababu Zina ni mbaya kuliko hii ndoa. Almuhimu, hii ndoa kwa mtu mwenye anahitaji tunasema kama ni makruh, haipendezi. Kwa mtu ambaye haogopei zina au hahitaji, unaoa unaacha, unaoa unaacha, ni makruh. Tunaingia wasatan baina aqwal alulama, tunakuwa kati kwa kati. Yani maana yake inakirahi, yani ni karaha kufanya ndoa kama hii. Unajua kwa nini ni karaha? Tukirudia kwenye dalili za akili zinairejesha, kwa sababu ni kama kumfanyia trisheri mwanamke, kumpunja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuharamisha kupunja, kwa sababu mwanamke akijua kama unamuoa lakini utamuachaga, hawezi kukubali. Pia hata mtu akisikia huyu mtu anakuja kumuoa binti yake katika hii sampuli hakubali. Ikiwa kama haukubali wewe kufanyiwa, ikiwa kama wewe hukubali kufanyiwa hivyo, yani wewe mwenyewe unataka kufanya, ukijua kama mtu atakufanyia hivyo huwezi kukubali. Ikiwa kama wewe hukubali kufanyiwa, kwa nini unakubali kumfanyia mwenzako? Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haamini yeyote miongoni mwenu mpaka ampende ndugu yake apende yalo nafsi yake. Muttafaqun alayhi. Pia ndoa hii ikifunguliwa mlango, watu wengi wakiifanya, yale makusudi ya kuziwia zina hata kuwepo, kwa sababu mwanamke anakuwa ni mwepesi wa kuzini ikiwa alikuwa na mme kisha akamkosa, kuliko mwanamke ambaye hajawahi kuolewa. Na katika malengo ya ndoa ni kudumu na mke wako, na ndio maana yapo maneno Mtume swalla sallam anaziwia njia ya mke na mme kuachana, akafikia kusema ayuma mra'atin sa'alat zawjaha talaq fi ghairi ma ba's, mwanamke atakayemwomba mume wake talaka bila sababu, rehe ya pepo ni haramu kwake. Mtume swalla sallam akafikia kusema kwamba Ibilisi watuma jeshi wake kwenda kufanya vurugu duniani na kuwashawishi watu, wanamletea rapor. Kuna wenye wanasema nimewashawishi watu kazini wakanywa pombe, anaambia mmejitahidi, lakini atakayekuja akamwambia nimewadanganya watu wakaachana, huyo anapewa mapete na anaheshimika. Yote ni dalili kwamba Mtume swalla salam hataki ndoa zivunjike. Kwa hiyo hii ndoa hatusemi kama ni haramu, kwa sababu dalili ya kuiharamisha waziwazi haimo, ambazo zipo ni dhaifu, mtazinukuu ni makruh. Na ndio maana Imam Malik alipoulizwa akaashiria hii kauli yangu, akasema innahu laisa min akhlaqi almuslimin, si katika tabia za Uislamu. Uswahilini tunaitaga kaonjaonja. Ulama wenyewe waliharamisha hii ndoa walitoa dalili fulani, na dalili yao ya nguvu sana ni hii. Pale Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, innama al-a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, vitendo vinaenda kwa nia, sio mpaka kitendo. Ukiweka tu nia unalipwa kwa nia. Hii dalili yao ni ya nguvu sana, lakini jibu ni kwamba kitendo ambacho ulikifanya kwa nia na kitendo ambacho umeweka nia bila kukifanya pako tofauti, pako tofauti bila shaka, hata malipo yake tofauti. Kwa hiyo hii dalili haiko wazi sana kuharamisha hii ndoa, kiasi ya kwamba mtu alifanya ndoa anaambia kama ndoa yako ni halal, ni haram na uko na zini. Hii kauli si tayib sana, na wametoa hata dalili, lakini hadithi ziko wazi sana ni dhaifu. Pako ile hadithi ambazo zimezagaa mjini kwetu, tazawaju wala tutalliqu fa inna Allaha la yuhibbu dhawaqina wala dhawaqat, oweni wala msitoi talaka, jueni kuoa msijui kutoa talaka, kwa sababu Allah hapendi wenye kuonjaonja, wakaonjaonja wa kiume na kaonjaonja wa kike. Kuna wanaume wako hivyo, ashagaoa mara 8, yeye ni kuoa na kutoa talaka, na oa na kutoa talaka. Na kuna wanawake wako hivyo, yeye ni kujikhulutu, ashajikhulu mara 6, mara 3, mara 4, mara 5. Na ipo nyingine hadithi imezagaa mjini isemayo la tazawwaju wala tutalliqu fa inna at-talaqa yahtazu lahu al-arsh, oweni msitoe talaka, talaka arshi inatetemeka kwayo. Hii hadithi imezagaa sana sana, hata watu wa mjini ambao si wana elimu wameijua. Utasikia talaka bana, talaka arshi inatingishika kwa talaka. Uongo mtupu. Ndio maana Sheikh Al-Albani amekasirika alipokuwa anaitengeneza hadithi hii kwenye silsilati al-ahadith ad-da'ifa, silsilati al-ahadithi ad-da'ifa, Akasema haya maneno, wa hadha alhadithu yalhaju bihi kathirun min alkhutaba alladhina yakaduna yusarrihuna bitahrimi at-talaq alladhi abahahu Allah tabaraka wa taala wa ba'dhum yada'u alquyuda al'amaliya liman wuqu'i at-talaq walau kana bimahdhi ikhtiyari zawj fa ila Allah almushtaka. Hii hadithi watu wengi makhutaba wanaipenda sana, kana kwamba wamekurubia kuharamisha talaka ambayo Allah ameihalalisha, bali baadhi yao waliweka shuruti ngumu mpaka talaka itoke. Hata ikiwa ni mwanaume ndio anataka kujitolea talaka, tunamshtakia Allah kwa tabia za baadhi ya watu wa mawaidha wa leo, wanajifanyia dini kama ni ya kwao. Na Allah amesema wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Ukimpa talaka mwanamke, ukitaka kumbadilisha mwanamke kwa mwingine, ulimpa mahari nyingi, usichukue mahari, usichukue, una ruhusa. Kwa hiyo zile habari za kusema kwamba talaka arshi inatingishika kwayo, uongo mtupu. Na kuna nyingine inafanana hii isemayo abghadhul halali, abghadhul halali, halali anayoichukia Allah ni talaka, uongo mtupu. Na ndio maana Sheikh Al-Albani akasema wa kaifa la yakunu hadha alhadith mawdu'a, ile iliyotangulia vipi itakuwa ilipachikwa? Waqad talaqa jama'atun min as-salaf bal sahha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam talaqa zawjatahu Hafsata bint Umar radiyallahu anhuma. Vipi hii hadithi ya kuharamisha talaka isiwe ni maudhu, na wako masalaf wengi waliokuwa taliki wake zao, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam imsahihika kwake alimpa Hafsa binti Umar talaka. Bali Ibn Qayyim ananukuu Khalid ibn Walid Abu Sulaiman aliwahi kumtaliki mke wake kisha kamsifu sana, wakamuuliza kwa nini unamsifu mtu uliompa talaka? Anaambia, akamwambia huyu mwanamke hana aibu yoyote isipokuwa tu nilipokuwa naye sikuwahi kupata mitihani, nilikuwa ni raha tu, nikaona la, Allah hanipendi sasa, kwa sababu dalili ya kupendwa na Allah ni mitihani. Subhanallah. Leo mtu unampa talaka mwanamke kwa matatizo mengi sana. Sasa hawa masalaf anampa talaka kwa sababu hakupata matatizo. Akhiran, mwisho tu ni kwamba talaka ni milki ya mwanaume, Allah alimpa kwenye mkono, anaitoa atakapo atakavyo, kwa mipaka ya kisheria. Ingawa ni jambo si lizuri kutoa talaka bila sababu za kimsingi, na ndio maana Mtume swalla alayhi alijigamba Aisha alipokuwa anamhadisia kisa cha Ummu Zara na Abu Zara, jinsi walivyopendanaga sana, lakini tu tatizo walipeanaga talaka. Mtume swalla alayhi akamwambia Aisha, na mimi nitakuwa kwako kama baba Zara na wewe kwangu kama mama Zara, illa anni la utalliq, sema tu mimi sitoagi talaka. Mtume akajigamba ile hali ya wazee wetu nyumbani, mimi ninajua kuoa sijui kutoa talaka. Hiyo ni nzuri kweli ndugu yangu. Imam Malik ananukuu kwa Mughira bin Shu'ba, kana al-Mughira nakaha linnisa. Mughira bin Shu'ba ni sahabiyu aljalil, sahaba mwema, alikuwa anapenda kuoa sana wanawake, yani alikuwa mtu madafu. Wayaqulu sahibu alwahida in maridat marida, alikuwa analaumu wanaume wenye kukaa na mwanamke mmoja. Anasema ukiwa na mke mmoja akiumwa na wewe unaumwa, wa in hadat hada, kiingia kwenye hezi na wewe unakuwa na hezi. Leo unasikiaga iko kwenye siku zake yule mwanaume, iko kwenye siku zake, yani siku za mke wake. Wa sahibu almar'ataini baina naraini tushalani, ukiwa na wake wawili vile vile ni moto tu, moto. Wanakuwa na shakiano kutoka kwa huyu, huyu anajua kutoka kwa huyu, ni moto. Wakana yanki arba'an jami'an. Sasa Mughira tufanye aje? Ni wanne, alikuwa na wanawake wanne kwa pamoja, yani kwa siku anafunga ndoa za wanawake wanne. Ile baadhi ya washekhe wa Tanzania wanasikia wanasema au maduati, unaoa zuhuri, alasri, magharibi, isha, anakubalika shekh. Wayutalliquhunna jami'an, mahalu shahid, anawapa talaka wote kwa pamoja. Kwa hiyo alikuwa anawapa talaka wote kwa pamoja. Aliandika Imam Ibn Kathir kwenye Al-Bidaya wa Nihaya juzu ya 8 karatasi ya 49. Kwa hiyo inajuzu ndoa kama hii, na tunawashauri watu mambo ya talaka talaka kila saa sio mambo mazuri, sio akhlaq almuslimin kama kisa alivyosema Imam Malik rahimahullah. Wallahu a'lam.